Katika maeneo ya Kinango na Lungalunga ili kukabili changamoto za kiangazi zinazokumba maeneo hayo mara kwa mara. Gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani amesema mabwawa hayo yamepiga jeki kilimo cha kunyunyiza maji mimea huku ekari 200 zikiwa chini ya mpango huo katika mabwawa ya Nyalani, Kizingo, Mwakalanga miongoni mwa mengine. Kilimo hicho kinalenga kudhibiti tatizo la njaa katika maeneo hayo.
Tunapigana vita na janga la njaa, na kama kaunti tumeamua tuwezeshe watu wetu ambao wako tayari. Hawa Kwale wana bidii sana, ni kuwezeshwa tu. Kwa hivyo tunaendelea kuwawezesha ili chakula kiweze kupatikana cha kutosha ndani ya kaunti ya Kwale, na tunamshukuru rais wetu pia amepunguza bei ya fertilizer, imeenda chini. Kwa hivyo tutatumia tena nafasi hiyo pia kuwa tunapata fertilizer ambayo iko chini na kuwezesha watu wetu ili kazi iendelee.
Tomato ni nyingi zimefurika katika collecting center yetu, ilo gala tunalo jaza mazao ya tomato. Tunaishukuru serikali ya kaunti inatusaidia kuuza.
Baada ya huu mradi kuletwa, naona umetusaidia sana, kwa sababu saa hii ni kulima na kuvuna na kuuza.
Sehemu zile zingine za Kwale kulikuwa na njaa sana, watu walikuwa wanaumia, lakini hapa mtu alikuwa anauza na anapata chakula cha kila siku. Vile vile kuna hii bwawa yetu, watu pia hupata samaki pale.